Jina naitwa Godbless Elieneza Mwanga. Mimi ni wakala wa kichujio cha maji kinachoitwa Soya. Hichi kichujo kinachuja maji ya aina zote. Kinachuja maji machafu, hata kama ni maji ambayo yametuama kwa muda mrefu, kinachuja. Faida ya hichi kichujo ni kwamba hichi kichujo kinaondoa uchafu ulioko kwenye maji, lakini vile vile hichi kichujo kinaondoa wadudu ambao wanaweza kuleta magonjwa. Hichi kichujo kimetengenezwa kwa namna ambayo ni ajabu kidogo. Ni kwamba hao waliotengeneza hichi kichujo walifanya kwanza mahesabu ya kujua bakteria mdogo kabisa duniani ana size gani. Wakagundua kwamba bakteria mdogo ana size ya micron 0.37, yani 0.37 bakteria mdogo. Sasa walipogundua kwamba bakteria mdogo ana hiyo size, wakatengeneza kichujo chenye tundu, katundu kamoja kana ukubwa wa 0.1 micron. Kwa hiyo bakteria anapofika kwenye hichi kichujo anakuwa mkubwa kuliko kitundu kilichofungwa kwenye kichujo. Kwa hiyo bakteria ambaye yuko kwenye maji anajikuta hawezi kupita, lakini maji yanapita kwa sababu maji ni molecule. Kwa sababu maji ni molecule, yanajikuta yanapita pale. Bakteria wote ambao wangesababisha magonjwa wanajikuta wanazuiliwa. Sasa yale maji yanapokuwa yanapita kama jinsi ambavyo nimeonyesha kwenye maonyesho, yale maji yanakuwa ni safi na salama, kwa maana yanakuwa hayana uchafu, lakini vile vile yanakuwa hayana wadudu wa kuweza kumsababisha mtu akapata magonjwa kama typhoid na magonjwa mengine ya matumbo. Sasa nimekuja kwenye hii taasisi ya TPRI kwa sababu nimegundua kwamba wafanyakazi wengi wa TPRI wanaenda maeneo ambayo yana changamoto ya maji wanapokwenda kufanya tafiti mbalimbali. Nimekuwa nawaona kila mahali wanatembea wanafanya tafiti. Sasa wanapofika kule lazima wanakutana na changamoto za maji. Lakini mfanyakazi wa TPRI akiwa na hichi kichujo anaweza kupata maji safi na salama popote anapofika kwa ajili ya shughuli zake za kiofisi. Au mtu mwingine anaweza akakinunua hichi kifaa au hichi kichujo kwa ajili ya matumizi ya familia yake. Hichi kichujo kinaweza kutumika kusaidia maeneo ambayo labda yana changamoto ya maji, yaani maji hayapatikani mengi ya kutosha. Kwa mfano, unaweza ukachukua maji uliodekia ukayarudisha na ukayachuja kwa kutumia hichi kichujo, yakatoka maji safi na salama, usiyamwage huko nje. Kwa kama maeneo ambayo kunakuta watu wana changamoto za maji, hawahitaji kudeki nyumba na kuyamwaga yale maji. Wanadeki nyumba halafu wanayarudisha yale maji, yanachujwa na hichi kichujo, wanayatumia. Hiyo ya kwanza. Namba mbili, unapovuna yale maji ya mvua yanakaa muda mrefu, mengine yanaoza, yanapata ule utando wa green ambao sio mzuri. Lakini ukiwa na hichi kichujo, hata kama maji yamekaa miaka 5, miaka 6, yameharibika kiasi gani, yakipita kwenye hichi kichujo yanakuwa safi na salama kwa ajili ya matumizi labda hata ya familia. Maji hata kama yamedekiwa na sabuni, bado yakipita kwenye hichi kichujo, ile sabuni haiwezi kupenya, inazuiliwa, yanapita maji peke yake. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana katika hichi kichujo kwa maeneo ambayo yana shida ya maji, maeneo labda ambayo kuna maji ya mifereji inapita, watu hawapati maji safi na salama. Maji hata kama yakiwa yanapita ya mfereji ni machafu, mtu akiwa na hichi kichujo Anaweza kuyabadilisha yale maji yakawa safi na akaweza kuyatumia kwa matumizi ya nyumbani.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.